Katika utendaji wake wa kazi alifanya kazi katika uadilifu mkubwa sana bila kuonyesha yeye ni shabiki wa timu gani. Pengine yeye kwa sababu walikuwa wako karibu na wanasaidiana kupeana zile microphones pale uwanjani na nini, anaweza akawa anafahamu juu ya swali hili. Anatujibu Jesse John.
Yusuf Mkule, Mwalimu Kashasha, kwanza kabla sijasahau, alikuwa pia ni mchezaji mpira katika timu ya chuo. Tulikuwa tunamtumia kama coach player, wanasema wazungu, kocha mchezaji. Kwa hiyo alikuwa akicoach, na wakati mwingine akiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, basi alikuwa anasimama yeye anashika dimba la chini au la juu, mambo yanaendelea. Nilikuwa naye hospitali Kairuki, tukaongea, tuliongea kidogo kwa ishara, alikuwa anashindwa kuzungumza. Alinipa tano wa mkono wa kulia wakati namuaga, na tulikuwa aliniulizia mambo fulani fulani kwenye notebook, anaomba notebook, anaandika vitu vyake, ananiulizia swali hili, ananiulizia sana usajili wa Yanga Afrika, nani wameachwa, na mimi nikamjibu kwa kuandika orodha ya walioachwa.
Naam.
Anaulizia habari za Simba kule Morocco, Yanga kule Morocco, ndivyo vitu alivyozungumza, akiwa na mategemeo kwamba atarudi dimbani. Na tukiwa TBC tumechukua ule miaka 10 ile tenda ya utangazaji mpira, tulikuwa na mategemeo makubwa sana kwake.
Alikuwa akifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa sana Jesse, na umma wa Tanzania unajua hivyo. Labda alikuwa ni shabiki wa timu gani?
Ya Kashasha alininyima kujua yeye ni mshabiki wa timu gani, lakini alisema kwamba yeye kazi yake ni ya uchambuzi. Kwa hiyo nilishindwa, naweza kushindwa kumsemea kwamba alikuwa ni mshabiki wa timu gani, lakini nilimchekesha jana. Nilikuta kanga kitandani pale hospitali Kairuki, lakini kanga ile ina unjano njano na ukijani ukijani.
Naam. Naam.
Nikamwambia huwa tuna lugha yetu tunataniana, tamameshi tamameshi, ni Kiarabu hicho alijifunza wakati amekwenda kipindi fulani Misri.
Ndiyo. Naam.
Na Enoki Bwigane alikaa muda mrefu sana wakati wa AFCON, yeye na Enoki Bwigane. Kwa hiyo alivyorudi akanajua jua kidogo. Nikamwambia tamameshi, sasa hii kanga naiona hapa kitandani ndugu yangu, vipi wewe uko upande huu nini?
Eh.
Akajaribu kucheka lakini alionyesha tabasamu.
Naam.
Na simaanishi kwamba yeye alikuwa upande wa Yanga, lakini alicheka tu.
Naam.
Lakini